What ni nini amefanya? Tukifanya kama mkutano moja hapa na Jimmy na Njenga, Maina Njenga. Anastuliwa na Gachagua, anaambiwa hiyo ni Mungiki imerudi.
Atĩ nĩkĩ Mike Makarina aroria Gachagua nĩkĩ kĩũru.
Nimeona ikiwete ya Meru naitwa Mike Makarina ikijaribu kucompare Newton Karish wa pale Mbeere North na kijana wa Were anaitwa Boyd wa ODM, ati juu ako na masters, ati Karish ati ni Mwomboko dancer. First, nataka kuambia kiwete hivi. Viongozi wetu wa Mount Kenya wanakuwa na capability ya kufanya kazi hata bila masomo kubwa. Na huyo Karish na dharau amekuwa MCA tamu ya tatu pale Muminji Ward na amesaidia watu wa Muminji Ward kushinda hata MPs ambao wamekuwa hapo. Na huyu kijana unajaribu kuforce, mimi nitakwambia hivi. Wacha huyo kwanza kijana anaenda kushindwa na Philip Aroko. Hiyo ni kitu ya kwanza unafaa kwanza ujue. Number 2, au viongozi wote wanakuwa wa Nyanza, Nyanza region. Wana produce ma professors, madaktari, sijui nini, lawyers wako huko. Lakini maendeleo pale Nyanza, ama ukiangalia kazi yao na utendakazi wao, ni uko na udhaifu kushinda hapa Mount Kenya.
Leo ndio nimechelewa juu ya tukazi, lakini nimekuja kwa ofisi. Leo nimeingia kwa ofisi kwa sababu hiyo ofisi ni yangu. Nimekuja hapa kwa niaba ya mtu mmoja. Nilikuwa nimesema sitaongelea Gachagua tena kwa sababu hata yeye ako na haki ya kuomba kura. Kila mtu ako na haki ya kuongea ile kitu anataka. Hata Gachagua ako na haki ya kusema atakuwa rais, ndoto zake. Lakini nataka kumuuliza hata before awe na ndoto ya ujinga kama hiyo, kwa sababu Gachagua kusema ataota aombe kura, hiyo ni ndoto ya upuzi kwangu. Nataka kuuliza Gachagua, ni wapi mwanaume kama wewe anaongelea mambo ya ugonjwa? Yaani unasema wewe si nini? Yaani unatusi mweshi. Unajua Raila ni nani? Gachagua, sijui kama unafikiria, unajua Raila ni nani? Raila akikuamulia, Raila atuambie saa hii, Makarina nimekupea authority. Gachagua asikanyange Meru, huwezi kanyanga Gachagua. Raila tu apige simu aseme watu wangu Gachagua asikanyange Meru. Acha hii watu unaona wanacheza na siasa. Lakini Raila ni komanda. Nataka kuambia Gachagua leo hii, ile miaka Raila ako naye Gachagua, hapo huwezi fika nusu. Na nataka kuuliza wale watu wako nyuma ya Gachagua, huyu mtu Gachagua, hata kusema unachagua Gachagua, si unachagua mtoto, mtu ambaye ana hasira saa hii na hajachaguliwa. Hebu aingie pale kwa hiyo kiti yenye iko na Ruto, ndio ujue Ruto ni mwanaume anajua kuvumilia. Kama Ruto alikuwa na mtu aina hii akiwa deputy wake, hebu jiulizeni nyinyi, mtu anaongelea ugonjwa, yaani unasema wewe si ugonjwa si nini? Kwa nani alikwambia Raila ni mgonjwa? Fulani fucking ika mtu sura yenyewe yako sioni sura yako ni mgonjwa. Sura yako Gachagua, haujiangalii uone wewe ni mgonjwa? Wachana na Raila bwana. Raila hakuna kiti amekwambia naomba 2027. Yule Raila anasema for now tuna support Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Na Ruto ndiye alichaguliwa na Wakenya. So nataka kuambia Gachagua hivi, heshimu Raila ama umheshimu kulingana na ground. Na nataka kumwambia Mheshimiwa Raila, ukifika siku ile tunakupangia, anzia Meru, enda Nyeri, enda Othaya, utoa hata wazimu katupe nguo huko. Kwa sababu hata watu wa Nyeri na Meru wamechoka. Kwanza sisi Meru tumechoka na matusi yenye haina faida. Gachagua hakuna kitu anafanyaga siku hizi, ni kutusiana tu. Mara ameamuka anatusi Matiang'i. Sasa wewe ni Kenya gani utachaguliwa yenye hutaki kuona Mkisii, yenye hutaki kuona Mjaluo, yenye hutaki kuona Mmeru, yenye hutaki kuona Mkosti? Yaani mtu yoyote akusupport hiyo ni mtu hana maana. You useless man. Lakini jua hujasoma, hakuna mtu ana wakati na kuongea na wewe. Na nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, usijibu haka nikawazimu. Tuonane siku nyingine.
Saa hii wanalinga wanasema wako broad based. Saa hii tulikuwa tuna expect Nyanza region watu waje kukufa na ukimwi, wasijui wafanyiwe nini, lakini ukiangalia wote, hebu angalia ati wana Siaya County wanatuambia wako na sijui Dr. Oburu Odinga. Huyu Dr. Oburu Odinga amekuwa mbunge wa Bondo from 1994 tangu babake akufe, lakini Bondo imewekwa lami juzi na Uhuru Kenyatta akitoka kuwa president. Ukiangalia hata mbunge wa Bondo saa hii Elisha Odhiambo aliambia Raila Amolo Odinga, wewe you are road of poverty. Na huyu Raila Odinga ama watu wa ODM ndio wanajaribu kukompea na wao hapa kwetu Mount Kenya. Ukiangalia viongozi wetu wa Mount Kenya, yes, hatujasoma sana. Na hii masomo hakuna mahali tunaitishwa degree. Lakini unaangalia viongozi wa Mount Kenya venye kazi, utendakazi wao, na uangalia watu wa Nyanza ni kama usiku na mchana. Hata uangalie tu hapa Nairobi. Sijui wako na Mwalimu Orero pale Kibra. Sijui wako na huyu jamaa mwingine wa Mathare. Kazi yao iko chini zaidi. Lakini ukiangalia pia ma MP hapa Nairobi wa kutoka Mlima Kenya akina Gakuya, huwezi compare na hao watu wao. Na that's why unapata pale kwao ni ODM. They praise ODM, lakini poverty inawakula kama pale kama mbu. So wewe kiwete, kama wewe tunajua hata si kiwete, ni pesa ya viwete unakulanga. Mchana wewe ni kuongea tu ill about the Mount Kenya. Usiku unaweka wheelchair kwa nyumba unakimbia State House kula pesa. Lakini uko hapa uko na gut ya kukompea watu. Na kama unafikiria watu hawajasoma pale, mimi nitakwambia hivi Makarina, hata ujaribu kitu mbele Meru uone kama utapata. Wezi. Kazi yako ni kuramba tu watu wengine matako na hakuna kitu nawasaidia. Wewe kwanza ulifika Meru lini? So stop your nonsense. Wacha kusumbua watu. Hapa Mount Kenya tuko na kazi kubwa sana ya kufanya. Na huyu Newton Karish unadharau, from date 18 atakuwa mbunge wa Mbeere North. Huyu Boyd, huyu kijana wa 27 years, najaribu kumsifu pale, atashindwa na Aroko asubuhi na mchana. Na pia najua watu wa Nyanza washafunguka macho. Na watu wa Nyanza pia nitakukumbusha Makarina, kama wewe ni mtenda kazi, they cripple your effort ama they cripple your political journey. Last miaka kadhaa imepita, walikuwa na huyu mbunge wa Rarieda anaitwa Raphael Tuju, mtenda kazi mzuri sana, but simply because hakuwa na namba Raila matako ndio alitolewa. Na unakuja hapa kutuambia amesoma. Hebu angalia akina Moses Kajwang', watu very smart akili, lakini kwenda pale kwa kazi hawafanyi kazi. Hebu angalia James Orengo, senior counsel, lakini Siaya County iko nyuma na maendeleo. Lakini angalia Meru, ilikuwa inaongozwa na bishop ama pastor Kawira Mwangaza, hapa mahali tu umetoka. Huwezi compare na mtu kama professor, kama huyu jamaa huyu senior counsel James Orengo. Meru iko mbele. Sisi hatuna professor, senator, lakini pesa inafika Mount Kenya kama kitu ingine. In short, unity yetu ndio inatufikisha mahali tuko. Wako na akina Moses Kajwang', wako na senior counsel huyu Rarieda anaitwa sijui nani, kuna kazi anafanya. Wako na watu wengi sana wamesoma, hata ma MCS wao ni madaktari, lakini kwa kijijini hakuna kazi inafanya. So kama wewe unadharau watu wa Mount Kenya for nothing, I will just you compare note. Lakini usikue na akili crippled, usikue ndio una miguu ati uko juu ya wheelchair lakini akili hauna. So Makarina, watch your ways. Na kama unafikiria wewe ni smart sana, 2027 enda kwa debe upatane na watu wa Imenti North, tuone hiyo ujanja wako imefika. Lakini my friend, hii mambo mingi ya kwenda kuramba ramba wanaume matako usiku uko State House unakimbia, lakini mchana uko juu ya wheelchair, hiyo wacha utapeli. Na kama unadhani hapo ndio unatafuta pesa yako, my friend, sahau, forget.
Maũndũ makĩhana ũguo rĩu kwa Politics Kenya ngwĩraga mothe no nginya magũkinyagĩra. Rĩu ũcio ti Mike Makarina, ĩni nĩaikaragĩra Rigathi wa Gachagua mũno atĩ ndakanakinye kũrĩa Meru, ndakanakinye nĩguo ekwĩrwo. Ndũkĩreke video gaka mwana witũ.